We have just stopped in the morning. Now I want to pick it from where we stopped so that I see something that I think is important to us today by the grace of God. Kwa hivyo nimesema hivi, my number, is it 5 or 6? Sijui tumeachia wapi, lakini tumesema hivi. New seasons comes with new relationships. New relationships, that is people. And nataka kuchukua kutoka pale nipeleke ujumbe wa Bwana, kwa sababu when I talk about relationships, I know you could be thinking what is not necessarily in my heart, kwa sababu nimegundua ya kwamba neno la Mungu ni kile Mungu anasema. Hata kama Mungu anasema haleluya, that is his word. Hata kama ni amen, that is what the word of God is. So I want to take you to the word of God that I feel burdened for this afternoon. Na sasa Biblia, I mean, mahali tumeacha ni kwamba new seasons will need or come with new relationships. And when we talk about relationships, we are talking about people. Nataka kusema maneno yafuatavyo. Kitu ya kwanza, not everyone is meant to go with you to the end. Sio kila mtu ambaye ni wa kwenda na wewe mpaka mwisho. Not everybody that you should carry along with you to the end. We are going to the book, to be in the book of Genesis, the book of Genesis and chapter 22. Chapter 22 tutasoma kutoka mstari wa kwanza pale. Kutoka mstari wa kwanza. Lakini kabla sijasoma, ama nisome kwanza. Wacha nisome kwanza. Wacha nisome kwanza. Alafu ninene baadaye. Now it came to pass after these things that God tested Abraham. And he said to him, Abraham. And he said, Here I am. Then he said, Take now your son, your only son Isaac. Na kabla sijaenda hapa, katika ule mstari wa kwanza, wacha twende polepole. Ukiangalia ule mstari wa kwanza, Biblia inasema na Mungu ikapendeza Mungu kumjaribu Abraham. Na akamwambia Abraham, and then he said, Here I am, Lord. I pray that our growth will come to that level whereby we are able to enter seasons in easily. Mungu hana haja ya kutusukuma, Mungu hana haja ya kutuvunja shingo ili kuingia katika majira yake. Iwe ya kwamba kuna urahisi, because when this man says, Here I am, Lord, ni kusema ya kwamba I have submitted to you, say whatever you want, I am ready to follow you, yani I am obedient to you, I am here. Ni kama neno hili, ni kama lile Mariam alisema wakati alisema ya kwamba be it unto me according to your word. That is exactly what this man is saying. He is saying, is it you, Jehovah, calling me? Say anything. I was here for you and I am here for you even now. Tusonge mstari wa pili. Then he said, Take now your son. Look at how easy it is for this man to enter seasons. How easy it is. He has taught himself obedience until there is no strife between him and God. He is so quick to obey. He enters seasons just like that. Ushaona watu ambao wanaingiaga kwa majira ya Mungu hata wakiwa kwa matatu, hata wakiwa wanatembea. Yaani Mungu, kama ni Mungu amekuja na nimejua ni Mungu, I can just get in because I don't strive with him. Now look at what God is demanding from Abraham. Take now your son, your only Isaac, your son Isaac, whom you love. Not that you hate. It is the one you love. And then go to the land of Moriah and offer him there as a burnt offering on one of the mountains which I will tell you. Abraham, ichukua sasa mtoto na uende unitolee dhabihu. Look at the next line. So Abraham rose early in the morning. Hakuna kuteta, hakuna kuomba, hakuna wacha nisikize kama ni Mungu ama ni pepo. Ameshajua ni Mungu amesema. Na vitu nyingi when God is demanding, ushawaielewa ya kwamba When God is demanding something from you, you want to go and pray about it and hear God properly. Yes. But if it is working for you, it is very easy now to say amen. Lakini wakati Mungu anahitaji, kuna hatua utachukua hapa, unahitaji mtumishi wa Bwana, I need 3 days to pray and fast and hear the Lord properly. It might be a demon tempting, trapping me. One rule that I operate with in my life, when I feel to give something, whether it was emotions, whether it was the Spirit of God, I will first of all release it, then I'll think over it later. Because there is no giving that doesn't bring something to you. Na watu wale wote wamewahi waza juu ya kile wanataka kutolea Mungu, hawakutoa. Hawakutoa. Ukiingiza vitu zinaitwa logic. See, logically speaking, logically thinking, you will not do the will of God for your life. So if this man, let me tell you, if Abraham took another week to consult, he would not offer Isaac as a sacrifice. If he could go and ask his wife, he will not offer Isaac as a sacrifice. If he will say, let me take 1 month, Father, I have earned you, Jehovah. Nachukua mwezi huu Bwana, ndio niombe na nikue mbele zako. I am telling you, angeonenewa na pepo. Wakati mwingine sisi ndio upea shetani nafasi ya kutuongelesha na kutufundisha vile tutafanya kazi ile Mungu anataka ifanyike. That was by the way. But I want to say something. I have the word of God. So Abraham rose early in the morning, saddled his donkey, and he took two of the young men, that is the servants, with him, and then Isaac, who is the sacrifice, and he split the wood, akatengeneza kuni vizuri, and for the burnt offering. And they arose and they went to the place of which God and he told him. I always realize that this second service has a certain dimension. There are people, specific people that God speaks to. And there is somebody that God is telling something. Ya kwamba there is a journey, there is a defining moment of your life. There is a defining journey. Hii yenye Abrahamu anafanya saa hii ndio itaamua kama atakuwa baba wa imani. Hii ndio itaamua kama tutamtaja, atatawahi tajwa tena katika Biblia ama katika maisha yaliyoko saa hii na yatakayokuja. Hii ndio itaamua Israeli ataenda wapi. Hii ndio itampatia jina inaitwa baba wa imani. Lakini Mungu hafanyi yote, Mungu amnenei zaidi, anampatia principles of building that life. It is so simple, but it is a defining moment of his life. And at that time, jamaa ameamuka, amechukua mtoto, amechukua kuni, amechukua two servants, ameanza safari, tuendelee. My sister, say sister or brother, sister. Then on the third day, Abraham lifted his eyes and he saw the place. You know, when you begin the journey, you must see the place where he is leading you. We want to see where God is leading us, but we have not even taken the first step of where or of going or attempting to go. What is our problem? Unataka kuniambia Mungu atakueleza kila kitu na hujawahi toka kwenu? Ulionyeshwa kabisa kuna kitu kikubwa itafanyika katika maisha yako, but you have never taken any step even to pray about it. You have never sought God about that thing, and you are still waiting. Kuna kitu itazaliwa, haitawahi zaliwa. Mungu ufungua macho uone milima ikiwa ulikuwa uko tayari na umebeba dhabihu ya kutoa. Ikiwa ulikuwa tayari na makusudi ya kutoa Isaka, atakuonyesha ni wapi. Dakika ile akaanza kuona ni wapi. Wakati ameona ni wapi, tusonge. And Abraham sent to the young men. Kuchujwa imeanza. Nani kwanza alichujwa akiwa wa kwanza? Sara.
Amefika kwa vijana akawaambia, "Hey, bwega mono ntuboka matanko na no ntubo tutongeria mwanka twakinya au ene nande aja uyu mutikoroka hapa ampiti. Sasa nyinyi mtabaki hapa." Hata hawakubaki peke yao, walibaki mpaka na punda. You now, young men, stay here with the donkey. Stay here with. Even the donkey is not allowed kutoka hapo kwenda mbele. Kutoka hapo kusonga na kule mbele, donkeys. And these other people who don't understand what I am going to do, they are not allowed. Wakae huko. Now stay here. The land and the high will go yonder and worship, and we will come back to you. Oh, hallelujah. Mimi na kijana yangu are nkoika bore mahali tugakamata kuma una ndi murigo ikiritwe tutabeba. Ni mzito lakini tutabeba. Mahali hapo ndani hakutaingia kila mtu, kutaenda wale ambao wanaelewa kile kinaenda na hapo ndani. I am saying this because there is a journey that the Lord is speaking to me about. It is called a personal journey that defines your future. There is a journey that you must be in. And that journey, I am here to announce to you, your wife cannot go with you. Your husband cannot go with you. Your children cannot go with you. It is you and God. Mahali, kuna mahali. Na kuna mtu aliniambia siku nyingine akaniambia, "Pastor, na ujue watu waliachanga kwenda mbinguni siku hizi atobaikaia katobaikitie guru takabetete kairi itu tubaikitie." Na nikaona ni kama ni kweli, sababu we just get discouraged easily and they fall just like that because you are without any journey. Hakuna mahali munaendaga na Mungu wewe. Hakuna mahali munaenda na Mungu. Hallelujah. Kuna kasafari ambayo ni ya wewe na Mungu. Na Biblia inasema kwamba katika hii njia, katika New Testament, in the Gospels, I think it's in Matthew, inasema na hiyo nyembamba barabara ni nini? Ni nyembamba. Hii barabara ni nyembamba nani? Mpaka kiasi ambacho usipokuwa peke yako, usipojinyenyekesha, usipokuwa wewe na usiwe na mambo mengi, huenda usitoshe kwa hiyo barabara. Sasa wacha tupige hatua kidogo kwa neema ya Bwana. Hata nilikuwa nimeanza kushika moto kabisa, karibu niripuke. Wacha ni slow down so that I give you a few things here. Now listen, there are people in your life in different levels. Number one, there are people that are in your life for a reason and that's all. There are people in your life, please note this. Number one, people with a reason. They are just there for a certain to fix something in your life and that's all. They are not supposed to stay. Watu wa Mungu, hawa wamebeba kuni na punda yao. Kuna mahali wanapaswa kuachwa ikiwa hiyo safari itafanikiwa. They were there to carry and maybe to give some security. Have to. They are there for a reason. It is a reason that has kept them there. It is not, they are not a part of you. They are not married to you. They are not one with you. They are there for a reason. Number two, it is people who are there for a season. It is people, there are certain seasons. A certain season of your life. They are there for a certain season of your life, and that's all. Don't keep them longer than that season. I want to rush, so I have sent one for a reason. Number two, they are there for a season. Hawa watu ni wa season moja katika maisha yako. Watakusaidia lakini ni wa season moja. Nakumbuka mjamaa ambaye aliniconnect na the first college where I went to college in Nairobi. He connected me, he hosted me in his house. Nilikuwa naenda huko mpaka usiku wa manane.
Usiku kabisa kule kunaitwa Kikuyu. How did I know Kikuyu? Kikuyu kule Nairobi, Kikuyu. Nilijua Kikuyu kupitia huyo jamaa. He would host me there. He was a good boy. Lakini tangu nimalize hiyo shule baba, hatujawahi onana, hatujawahi ongea tena. Hiyo mambo iliisha hivyo na simu zikapotea, and that is all. He was meant for that season and that's all. Hallelujah. I want to teach you something on relationships. Number 3, there are people meant to stay longer, but not for life. They will stay longer, but not forever. Watakaakaa wenyewe miaka mingi. Lakini vile vile not forever. Not forever. Huh? And my friend, if you don't understand relationships, you will abuse them. Because mostly we abuse relationships. And we abuse those who are meant. You can abuse those who are meant to stay longer and cause them to live earlier than they should. Or keep them that are not supposed to be kept. Wale ulipaswa kufukuza, unakaa na wao. Na wale unastahili kukaa na wao, unawafukuza mapema. Therefore, you don't get the help that you need to get from them. Number 4, there are some people who are meant to stay with you for life. Na wacha niwaambie, ujielewe wewe ni nani. Ujue wewe ni nani kwa maisha ya mtu fulani. Kuna watu your purpose is linked up with them. Ukijikata kutoka kwao, you are done. Wewe ulipaswa kukaa hapo. Sisemi hapa, acheni kuniangalia. Sisemi hapa. Ni wewe ujue ni wapi. Kuna mtu asipoipata wewe hutapata. Kuna mtu asipokuwa possession, you will not be possession you as well. That's how it is. There are people meant to stay with you. Your assignment is in them. If they are in assignment, you shall be in assignment. I met a young man. Is he really young? Because he is older than me. He is still young. And I wanted to invite him here to come and just sing. He sings very well, playing the keyboard. I wanted to invite him and namwambia, please come and just sing. I love to see to dimensions. You see, there are many dimensions in the music. There are people gifted in this. Kuna mtu akiguza area fulani, kuna kitu fulani kitafunguka. You know, singing is so wide. Singing is very, very wide. Very, very wide. And I called him, ninamwambia, tafadhali si ukuje siku moja tu ushinde tu unatuimbisha. Nikihubiri unaimba, nikihubiri unaimba. Alafu tuende City Altar uimbe hapo hivyo. Akaniambia, look at my calendar, my brother. Look at it. It is so full. It is so full. This is what I do. Every Sunday I am engaged. Nikamuuliza, hey, sasa unataka kuniambia hii mwaka yote hakuna? Niambia hakuna, kwa sababu I am in this service, this service, this service. Akaniambia kitu ambacho nilichukua kwa umuhimu sana. Akaniambia, I sought the face of God and the Lord told me I am the right hand man of the man of God I serve under. And I dedicated myself wholly because God told me this is where my work is. So ananiambia sing'ang'ani, watu wakikimbia sikimbii, wakitoroka sitoroki, wakihama kanisa sihami kanisa, nilishapata kusudi langu hapo. And I said, God, remember me. And they think I'm challenging them. I'm not. I'm preaching. This young man, when everything else was being positioned in life, when this man of God that he is serving was getting it, he found his praise into the life of this man of God. Sasa maisha yake yako hapo. Nilikuwa nasema hivi, there are people in life who are meant to stay with you.
Na wewe ukikosa kujua hivyo, ama ukiondoka kabla, ukiondoka pale ama uame pale, umeondokea kazi yako na mahali pako ulipopewa kuwajibika pale. Na kiria umba kwa geta wa wanderer concerning the assignments of God. Number next, where are we? Have we nimeachia wapi jamani? Nilikuwa nasema nini? Number 2. Oh, I was giving you the okay, I'm done. Some are meant to stay with you longer, to serve them, or to be served by you. Some purposes are interconnected. If one misses, the others miss. If one does not enter, the rest do not enter. I was looking at this week, last week, tulikuwa tuki na mambo mengi ilikuwa ikiendelea, and one of the things that was going on ni kule kwa kina Muriera, the preparation of the burial for the mother. And I happened, wakati tulimaliza ibada hapa, tulikimbia kule na Polycarp saa 8 ama jioni, hii ilikuwa jioni jioni. And kuna mtu tulichukua pale tukapeleka town, and driver, a big man and driver. He is employed by the Kingdom Seekers Fellowship to be a driver. Na hawezi akalala huku kabisa, hawezi akalala huku. Sasa alifika, ndiye alikuwa amewaendesha akawaleta apate lunch. Hiyo jioni inaitwa lunch tu. Nikamrudisha ama tukamrudisha Meru Town ili achukue gari ya Nakuru arudi, because at 3 he must be up so that he can correct ministers and take them to the morning devotion in the morning. And I said, God tusaidie. Mtu ako Meru jioni 6 na atarudi Nakuru ili 3 in the morning awe akichukua watu kuwapeleka morning devotions in the morning. Nikasema we need another touch. Yes, we need another touch. But there are so many drivers there. There are others who are mechanics. There are others. Yaani wakati Mungu alikuwa anatengeneza Apostle Kimani, aliweka hatima za watu wengi ndani, familia za watu wengi ndani, mambo mengi ambayo there are people will just fall if Pastor Kimani falls. If Apostle Kimani falls today. May the Lord make you great. Hallelujah. Tusonge, songa na mimi sasa. Wacha tu nitoke kwa hizo. So, when God allows people to come into your life, na nkwenda kugo with all seriousness. Stop playing games with the lives of people. Stop taking people for granted. It is a serious thing when God allows people to come into your life. Antu ba mwathani. Buriuga ni antu bonthe bakethagua gukethagua. Ni lazima ujue Pastor Mwenda alikuja kwa maisha yako kufanya nini. Na ni lazima ujue hata mimi I'm very careful with you because I don't know tunapelekana wapi na wewe. And I really want to be careful because all of you here, you are on destinies. There is a place God is taking you. You will be a fool if you abuse relationships. And I'm going to tell you today, mimi na unajua sinanga shinda ya kunena. Lakini some of the things that you do, you are abusing relationships. You are abusing people. You abuse people. As much as I can have problems, I don't call you and ask you to lend me money. But you can. There are people here who, oh my God, there are people here who have money in this place. There are people who can lend good money to their pastor.
Because he has a need. But do you know it is abuse? Because we came near you now, you should be eating in our house, you should be doing everything. Watu wa Mungu. Abuse. It's abuse of relationships. Hallelujah. Totigeria? Hallelujah. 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 Some of us, we don't have power problem. It is not power that we need. It is sensitivity that we need. Being sensitive to the seasons, where is God taking you, who is the man of that hour? You connect to the right people. Let me give you another point. All that what we have said was point number one. Number two, don't try to keep what God is not keeping. The principles that govern relationships. Number two, don't try to keep what God is not keeping. Some relationship must begin and end at the right time, at the right place. If you build them more, you shall cry. Utalia. If it was supposed to be a prayer group, a prayer, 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 or it was supposed to be something, and then you grow it to become something else, merry go round. Mutachukiana, mutatesana, mutapelekeana kwa chivo, wokovu mutaharibu, na ni nyinyi hamukuelewa hiyo ushirika ilikuwa kuhusu nini, na iishie hapo. So if you try to keep what God is not keeping, it turns from being a blessing to being a curse. Hey, na itakusumbua. The Bible says, and Abraham left, and God was tempting him. Look at this. Because there is a word in me, personal, personalizing, personal. You know, hapo ndipo message yangu hapo iko. Personal, personalizing the relationship with God. Personalizing your journey with God. Na Biblia inasema hivi, and Abraham, and God was testing Abraham. He was not testing Sarah. He was not testing Isaac. He was not testing donkey. He was not testing the servants. The journey was with Abraham. Hii safari ni ya wewe. Ni ya wewe. Si yetu. Si yetu. Rwimbo twaina gitatu kauga, irato byakwa bithongi ngokira ndebitige, imwe koro wakwa umuthongi ngokira. Ni wewe, sio sisi. Amen. Yeah, hata yeye ajitetee na ajipiganie, kwa sababu mimi sitajibu maswali ya assignment ya kwako ni ya kwako. This journey, it's about me. And listen, you can't live in the realm where everyone understands you and they please God. I was writing this in the spirit. It might be simple to you. It is not simple to me. You can't live in the realm whereby everything you do, everybody understands you. Everything is logic. Yani unaweza kuiangalia na uione through. Where was logic taking your son so that you can sacrifice him? Where is logic there?
Hii ndio lango la kuingia mahali ambapo jamaa huyu alipaswa kuingia katika maisha yake. And you must follow God. I want to say this. You must follow God to the place where you offend culture, where you offend logic, where you offend education, where you offend many things. There is a journey. I just came to say, church, there is a journey that you must go with God. And that journey offends people. That journey inachuja kila mtu. Nataka kuambia Sara nini? Aliambiwa na Mungu. Aliambiwa ni yeye anajaribiwa. Unataka kuhusisha Sara wa nini? Alimenya ifamily affair. Maneno mwanka. Unataka kuingia Sara hapo kwa nini? Safari yako ni yako, Abrahamu. Uliambiwa utoke? Toka. Some names are not just acquired. They are made through sacrifice. Some titles will not just come. No. Some graces will not just fall from heaven. There is a journey, oh, and that journey costs. Somebody say, it is me and God in the journey. Yes, it is not us. Wewe utatuambia kile utatuambia, angae, angabiga uampio, angakora, angangita. Sisi tunakuelewa. Na nkwenda bombigwa, sisi tutakuelewa. Mungu anakuelewa. You know, shinda moja na Mungu anajuanga mpaka bibi yule alikupea na anajua watoto wale alikupea. Yes. Anajua unararaga wapi, anajua unakulaga nini, anajua. And let me tell you, God knows what you can manage and what you can't manage. So he knows. Sisi tutasema ya kwamba, oh, tunakuelewa. Yeye anakuelewa. Is God understanding you? Mwathani uyu ukurega kuelewa Ibrahimu agatigwa ati mwana. Anenkanira umwe. Na akamwira nthi unitire. Ndiye Mungu na ndiri na yeye. Na kuna kasafari. And then after this, let's go to something that I want to say. There was Sarah, there was servants, there was donkey, there was firewood, there was knife, there was Isaac, there was Abraham. Alifika mahali akachuja wa kwanza. Actually Sarah aliachwa nyumbani hata hakuelewa ni nini inafanyika, kwa sababu hii ni yangu si yako. Sijui kama kuna kitu yako wewe unafanyaga na Mungu. Sijui kama kuna kasafari mnakuanga nako na Bwana, ama kila kitu yako ni public. Akakuja akafika mahali ambapo sasa kile ambacho kinahitajika ni kuni na sadaka, na mimi mtu wa kutoa sadaka. Akawachuja vijana wawili na akachuja mwanapunda. Akamwambia punda, muzika hapa sasa. Hapa huwezi ukapita hapa wewe. Let me submit this point to you. Stop overcrowding your journey. Stop overcrowding your journey. The journey becomes under and heavier when you crowd it. When you come with the crowds, the journey is heavier. Kama safari ya kutii Mungu. Oi. Kama safari ya kutoa Isaka inahitaji usiwe na watu wengi.
Number two, avoid public influence on your journey with God. Avoid public influence on your journey with God. Public opinions, they don't count here. They don't build here in the journey with God. Because the journey becomes expensive when you have people's opinions. Watu wa Mungu, democracy does not work with God. Democracy does not work where it is a journey with God. It is not a democratic journey. Na haiendi hivyo, na haifanyi kazi hiyo. Naenea watu hapa, you must reassess. Why is God taking time to use you? Why is it taking too much time for you to obey the voice of God? Why are you not just entering seasons effectively? Most likely, ulienda mbali zaidi na punda, ukaingia zaidi na vijana hawa wawili, the servants, the workers, ukaenda na wao kuliko vile ulipaswa kwenda na wao, na watasumbua safari yako. Hata watakuuliza kwa nini unafunga kijana mikono na miguu. Sababu hiyo ilikuwa inapaswa kuwa personal journey. Purify my heart, let me be as gold and precious silver. Purify my heart, let me be as gold, pure gold, refined as fire. My heart one desire, it is to be holy, set apart for you, Lord. I choose to be holy, set apart for you, my master, ready to do your will. Now, I make point number 3. Is it number 3? Tuko wapi? Life is about walking with God and fulfilling his purpose. Otherwise, it is a wasted life. Life is about walking with God and fulfilling his purpose. Otherwise, it is going to be a wasted life. Number four. Number four, know how to keep boundaries, and you will live, you will have less battles in life. Learn to know how to keep boundaries, and you will have less battles in your life. In this I mean, don't keep anyone closer than they should be. Na ninasema hivi kimakusudi, keep the right distance. Keep the right distance. So nimesema mambo mawili. Kitu hii ya kwanza ni kwamba don't abuse relationships. Watu wa Mungu. Oh my God. Don't abuse relationships. Watu ambao wanapaswa kujuana na wewe kikazi, wajuane na wewe kikazi. Wacha kuwaingiza kwa familia yako. Watu wale mnapaswa kufanya na wao, maybe you are doing something like a wedding or pre-wedding, wacha hiyo iishie pale na ikae hivyo. Don't abuse relationships. People have a tendency of getting tired if you abuse them. And I have seen number 2. No boundaries of every relationship. No boundaries of every relationship. Precious people, when you carry the donkey, and by the way, munajua, ntigiri chie muthemba, no yambirie nyakwania. No eringe gituma in the sacred place.
Hawa vijana wenye walikuwa wamebeba kuni, wakimaliza kazi yao, wacha wapumzike. Ukiwapeleka ndani, hawataelewa mambo ya ndani ya roho. Many of the battles we fight is because we allow people to get more than they should. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Because you are the member of this church. Now should I tell you the way I sleep and the way I sleep and why should I just open myself so much to you? It's abuse. It's wrong. Hallelujah. Sasa kwa sababu kuna mahali tulisaidiana na wewe, sasa nikuambie kila kitu, nikuambie nikienda kununua gari, nikuambie kila kitu, nikuambie nikirudi, nikuambie nikifanya, nikuambie nikifanya. What is this? Na ile kitu inasumbua watu, they are too close. Too close. They are tight like this. It is not God's will sometimes. Yeah. Amen. If you don't keep distance, utakuja kulia. I had somebody who was monitoring me so much, so much. Inori, oko mama, okokera, okothithia, ndagura nguo no mwanka mwikiria one. Approve, approve. Asipo approve, hiyo haiko sawa. Okay, but most of these young men that God graced me to raise, they consult me so much in the area of vehicles, cars. When they are buying cars, they consult me. They consult me. I go, I help them get the right thing. Because hiyo laini nimebarikiwa na hiyo laini. Lakini sasa, should I take cars from them? Nina wengi, their relationships, boundaries must be kept. Bwana asifiwe sana. When we were doing that, we used to tulisimamia maharusi mengi. But there are things we don't enter into families to describe. There are boundaries. I should somebody tell you because you ulikuwa kwa harusi yao? Should somebody tell you whether you have slept with your wife? And boundaries will keep you. Boundaries. Why should somebody call you and tell you what they have eaten at night and in the morning? That is a family. That's an institution. Wakiona walale njaa, wacha walale, ni yao. Wakiona hiyo siku ni ya kukunywa chai tu na mkate, wakunywe. Ni yao. Wacha wakae. Ni shughuli zao. But you just guide. But where you are not invited, don't go. Yeah. Wait for an invitation. I'm saying this because I have seen cases. Kuna mtu siku moja, we just broke. I asked myself, why is that distance? Because somebody who came in their family as their papa and their mama is now doing business of killing everybody around that couple. Even the pastor. Everybody should die now because you came. And I looked at it. I couldn't see anything because I don't see things. I just say, oh, neema ya Mungu ikutoshe nani? Sababu utakufa hivi karibuni. That faith in you will die. Why? Because you don't understand relationships. Wakati wa punda ukiisha, mtumishi wa Mungu, wachana na punda.
Wakati wa watumishi, wacha wakae mahali wanapaswa kukaa na wangoje. Mbiye wote mpenda hindi. Semeni amen ya kutosha. Semeni haleluya. Sasa, there is a place in God. Let me finish with this. Have I given you this? Have I said don't keep anyone closer than they should? Nimewapea hiyo? Keep the right distance. Keep the right distance with somebody. Na ninasema hivi watu wa Mungu, hata ikiwa ulisaidia mtu akainuka, tafadhali don't rule that person. Amen. Hata ikiwa wewe ndiye ulikuwa umemwajiri na ameinuka, tafadhali stop controlling them like puppets and ruling their lives like alone. It is not God's will for you to do that. It is like me, a pastor now. Now, because I am pastor and I am exercising authority over you, there are things I should not do. I'm not allowed to. Hata kama Brother Polycarp, kuna, hata kama tunaombeana, kuna vile siwezi kuombea mke wako ukiwa hapo. Eti mimi ni mchungaji. Macho yetu na yafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hata kuna masaa sio ya kupiga simu. Sio ni masaa ya kulala. Amen. Nawe no kuringa thimu thaa sita ukiuragia watinda atia. No katheka na Amen. Ikiwa ulisaidiwa na Mungu wa mwaka mmoja ukainua mtu akainuka, tafadhali sasa apaswi kukufa akuona kwe akuona gya kuja na ndino ntu no mutetherie. Hapana. Kama ulisaidia mtu, neema ya Mungu ilikuwa juu yako, ukasaidia huyo jamaa, mwache, mwambie bye bye, Mungu akuonekanie na akubariki. Umuone huko mbele. Haleluya. Ibije nkuunjia kinyabu areka kumbitiria ime. Kama kalikuwa kana nguo ukakapea mavazi, sasa ukae ukiimba kila siku. Wachana nako, acha kaende kapate mwelekeo katika maisha na kabarikiwe na kule mbele. You know when you just understand hii maisha si ngumu, ni kupeleka tu namna hivi my friend, namna hivi my friend, namna hivi. Ukipeleka sana itaharibika. Pole pole. Then you become a great person. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. There is a place in God where you must arrive alone with your sacrifice. And that's the place of knowing God. Or let me put it this way. That's the place of redefining, it's the defining moments of life. Kuna mahali unapaswa kufika ukiwa wewe. Kuna kujitoa inakuwa ni wewe. Kuna safari ambayo ni wewe peke yako. Watu wa Mungu, nikimaliza niseme, there is a God you don't know until you arrive to that place. There is a God. There is a presence of God you have not known. You've never known it until you arrive to that place whereby you are alone now and ready for the journey. Ni mimi Na Mungu. Na kutoka siku ya leo tuacheni kupelekanaga mbinguni. Ni wewe unaenda mbinguni. Safari ya destiny ni yako wewe fulani, ni wewe unaenda, sio zote. I said this and I will say it again. Always as you live, respect people's privacy and you shall be okay. You shall be okay. Shirerere mama mazeketerende mashanduria mazakata. Reke pazeterina masheteriande mazeketerekende mazeria. I know there are journeys here which are very crowded. And the reason why you cannot do the right thing is because you are so crowded. There is a decision you are supposed to take, but that area is so crowded. Iko na watu wengi. Kuna mauamuzi unataka kuchukua lakini huwezi ukayachukua kwa sababu hiyo eneo lako limejaa opinions of people and the examples of people who failed and who did this and that. Na hauwezi. Na nimegundua hivi watu wa Mungu siri moja. And I am speaking this out of experience. I have known one thing from experience of seeking God. When you are alone, God can speak to you some things that he will never tell you when you are out there. Yaani kuna mambo Mungu anangoja tu ukue peke yako ili yakunene. Unataka ufike mahali uitwe baraka, uitwe mshindi, uitwe aliyepakwa mafuta. Hiyo safari haiendangi watatu. Hata Sara itabidi umwache kama unataka kufika pale. Unataka ufike mahali utazaa kitu duniani ambacho kitaleta change to the human race. My friend, that journey is a lonely journey. It's a lonely journey. Sababu hata serikali haitakuelewa, mwajiri hatakuelewa, hakuna mtu atakayeelewa. Na inkwenda bugwata atiri, utwe ukerewa Ibrahimu tiga mwathani wenka ukuelewa na aria bari na Ibrahimu. Hata wakati anamwambia chukua mtoto toa, Mungu tu ndiye anaelewa wakiwa na yeye inaba kinyenie. Na inkwenda ogwate igwe wije na arabo kinyenie na mwathani kiri safari hivyo. Tuwatua shingo ngumu tusamehe, hatufai mbele zako turehemu, hatui utukufu na uso wako inawe tutashindwa, enda nasi tutavu mapambo. Kwaya kuja,